Baada ya Young Africans kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, nguvu na akili zao wamewekeza kwenye mechi mbili pekee zilizosalia. Mechi hizo sio mechi za kucheza kiwanjani, lakini ni mechi ambazo zinaamliwa kiwanjani. Mechi ya kwanza ni vita ya mfungaji bora kati ya Stephane Aziz Ki na Feisal Salum Abdallah. Stephane Aziz Ki amefanikiwa kufunga magoli mawili siku ya leo na kufikisha magoli 17 akimzidi goli moja Feisal Salum Abdallah. Lakini vita ya pili Young Africans ni kuhakikisha wanakwenda kuchukua ubingwa wa CRDB Bank Federation Cup ambayo itachezwa kule New Amaan Complex Zanzibar, baada ya mchezo huo wa fainali Azam dhidi ya Young Africans kuhamishiwa kule. Kwenye mchezo wa leo sasa, Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji, wananchi wameonyesha uwezo mkubwa, wananchi wameonyesha ni namna gani wanaweza kupambana hata wakati ambao kikosi hakina key players wake muhimu. Leo tumeshuhudia kikosi kimeanza kikiwa na mabadiliko takriban wachezaji 8 ambao huwa hawaanzi kwenye first 11 Young Africans, ambao ni regular start kwenye kikosi cha Miguel Gamondi. Leo aliyeanza ni Dickson Job, lakini pia na mwamba Ouagadougou Stephane Aziz Ki. Lakini ukiangalia na Joyce Lomalisa, wachezaji wengine waliobaki unakuta wote wanaanzia benchi: Faridi Musa, Maliki Skudu Makudubela, Shomari Kibwana, Gift Fred, Zawadi Mauya, Jonas Mkude. Unaona namna gani ambavyo Miguel Gamondi ameandaa Young Africans kwa ajili ya matokeo chanya. Wanachukua ushindi ambao tayari pointi wanaongeza idadi ya pointi, lakini ubingwa tayari washachukua. Lakini baada ya mchezo huo kutamatika, afisa habari wa Young Africans anasema ni humu tu baada ya Stephane Aziz Ki kufunga na kuongoza. Sasa zimesalia mechi mbili, mechi ambayo wananchi wanakwenda kukabidhiwa kombe kama walivyotangaza tarehe 25 dhidi ya Tabora United kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ndiyo mechi ambayo itakwenda kutengeneza maybe gap kubwa kati ya Stephane Aziz Ki na Feisal Salum Abdallah kwenye vita ya mfungaji bora. Ni mechi ambayo Young Africans watakabidhiwa kombe uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mechi ambayo itakwenda kuwa na sherehe kubwa baada ya Young Africans kupewa helikopta ya kuzungusha kombe lao katika jiji la Dar es Salaam. Mchezo wa Dodoma Jiji, Dodoma kama wao waliamua kuachia Young Africans kama wanatamani kushuka ligi kuliko hata kusalia ligi kwa Tanzania bara. Dakika za kwanza 20 walipata nafasi nzuri za kuweza kubadilisha mchezo na huenda hata wangekuwa na advantage ya kufanya mchezo uwe mgumu kwa Young Africans, lakini sivyo bahati wakashindwa kutumia nafasi clear chance ambazo walikuwa wanazipata mpaka pale wananchi walipokuja kuwa wakatili zaidi. Stephane Aziz Ki kwa mkwaju wa penalti, lakini pia baadaye akaja akatengeneza nafasi, Maxi Mpia Nzengeli akaja akamaliza shughuli. Dodoma Jiji wakawa wametoka kwenye ramani, wakawa wametoka kwenye mfumo, wakachukua goli zao za kutosha na sasa wamejiweka hatarini kushuka kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini yote kwa yote ni namna ambavyo Young Africans wanacheza kibingwa zaidi. Si rahisi kubadilisha wachezaji 8 mpaka 9 kwenye kikosi cha kwanza, lakini bado ukapata matokeo kama ambavyo ulikuwa una plani kuyapata. Young Africans, Stephane Aziz Ki, vita yao bado ni ya moto. Unahisi Stephane Aziz Ki na Feisal Salum Abdallah nani anakwenda kutoa kiatu cha mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara msimu wa 2023 2024? Mfungaji bora msimu uliopita alifikisha goli 17, Saido Ntibazonkiza na Festo Kalala Mayele. Tayari msimu huu magoli hayo yamefikiwa na Stephane Aziz Ki, zikiwa bado mechi mbili zimesalia. Unadhani zitatoa magoli mangapi na mfungaji atakwenda kubeba kiatu?